Mama ameona zawadi yake, hivyo atakuwa naisubiri kwa hamu. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu Jack ambaye amehangaika sana. Naomba usimame. Amehangaika sana. Unajua hakuna kitu kigumu, wiki zima shughuli zake zote amesimamisha. Maana lazima nilete anipeleke, anilete anipeleke. Na sio hiyo tu, na kunitunza nyumbani kwake. Mama Jeko yuko hapa? Yuko hapa? Yuko kule, ni mrefu sana, mwe mnamwangalia kule. Mungu akubariki sana mami kwa ajili ya kazi kubwa. Hakuna kazi ngumu kama kulisha mtu mzima. Wakati wote unajiuliza, sijui hiki atapenda, sijui hiki atapenda. Unapika vyakula kama mama, unapika vyakula vizuri, unafikiria na yeye anakula hivyo nyumbani. Kumbe wiki hii nimeosha tumbo hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Ni kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi sio mtaalamu wa kushukuru. Niwashukuru media, niwashukuru mabinti zangu ambao wameshika kamera na kurusha huko mitandaoni. Watu wameniona mimi, hawajaona wao. Wakati mwingine mwe mnageuza simu watu wanakuona. Maana watu wanamsifia Mugogo wanasahau kwamba kuna watu wamehangaika, wengine wako kule juu wameseti vyombo, kuna protocol wamefanya kazi sana kwenye semina hii, mashemasi, kila mmoja, wazee, kila mmoja kwa nafasi yake. Wito wangu mimi ni kuhubiri. Haya mambo mengine najipendekeza tu. Kwa hiyo ukiona sijafanya vizuri, hata hapo nipigie makofi, kwa sababu sikuitwa kushukuru, niliitwa kufundisha. Amen. Leo nataka niongee mambo matatu. Najaribu kusummarize mambo yote tuliyokuwa nayo. Nataka niyaweke yote pamoja. Tulianza na masomo Jumapili na leo Jumapili, na kila siku tulikuwa na vipindi viwili. Nilikuwa namtania Jeko kwamba safari hii nimehubiri mikutano miwili, kwa sababu sisi tumezoea kwa siku na kuwa na kipindi kimoja, lakini hapa mlinikomesha kweli kweli. Hapa mmenikomesha kwamba nimehubiri mpaka kwa kweli mikutano miwili, na jana tukawa na vipindi vitatu. Tulikuwa na semina ya asubuhi, wajane na semina ya jioni. Lakini nashukuru Mungu ameilinda sauti yangu, bado iko sawa, na tukitoka hapa tunahamia Penuel kesho. Sijajua kama wako na huruma au na wao ni makatili kama nyie. Kama wako na huruma basi nitakuwa nafundisha jioni. Lakini inawezekana ukatili ukawa ni wa Goma, kwa tutajua nitakapofika huko kesho. Amen. Kwa hiyo tumefundisha mambo mengi, na moja ya kitu ambacho mmenibariki sana ni mahudhurio yenu. Sehemu nyingi mimi nikienda kuhubiri ninaanza na watu wengi. Kadiri nyundo zinavyozidi kuwa nyingi, watu wanapungua, wanakimbia. Lakini nyie ni watu wa ajabu. Nyie ndio mlikuwa mnaongezeka, mnazifuata nyundo, mlikuwa mnazitamani ziendelee kupita. Hata jana jioni ilikuwa tupumzike, mkasema pana, tunazihitaji tena. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, mmenitia moyo wa kurudi tena mwaka mwingine. Amen.
Kwa hiyo leo kama nilivyowaambia kwamba najaribu kujumulisha yale yote tuliyokuwa nayo hapa kwenye semina. Ingawa semina ilibeba mambo mengi ya familia, tumezungumza vipengele vingi sana, vingine niliacha kwa ajili ya kwenda pale Linda hoteli kwa sababu vilikuwa vitamkiki mbele ya watoto, lakini kule nitavitamka vyote vinavyotakiwa kwenye familia. Ndio maana niliwaambia wamama, leta mume wako apigwe nyundo, bababa leta ako kamama kasumbufu, niletee pale Linda nikakanyoshe, ili angalau upumzike na wewe kwenye familia. Utateseka nako kamama mpaka lini? Na wewe huwezi kukafokea. Ukijaribu kukatombokea kana kusanya mizigo kwenda kwao. Sasa we niletee mimi ambaye hakata kusanya mizigo. Amen. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi hapa, lakini ukiangalia yote yanaeleza kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Unajua ziko kazi tatu ambazo Roho Mtakatifu analiwezesha kanisa kuzifanya. Amen. Tutasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mistari ile kuanzia 43 mpaka 47. Matendo ya Mitume 43 mpaka 47. Nafikiri hapo ndio mumeelewa sasa Kiswahili cha Kongo, maana kilipokufa kikazikwa, alafu kimefufuka, na tunashukuru sana. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen. Niliwaambia wakati tunafundisha semina, niliuliza wangapi wanasomaga Biblia. Walinyosha wachache. Lakini niulize tena swali la ufahamu. Huwa nikifundisha somo hili napendaga kuuliza swali la ufahamu ili nijue watu nao wahubiria. Wale mnaosoma Biblia, Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? We tamka tu. 10? Wanaosema 11? Haya, wanaosema 12? Wanaosema mwanafunzi mmoja tu alimwachia. Na kila mmoja yuko sawa. Wanaosema hatuelewi. Ya, maana mimi ni miongoni mwa hao. Hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini niliwaambia hapa katikati kwamba asilimia kubwa ya majibu watu wanayojibu wanakuwa wako nini? Wako sawa.
kulingana na kona waliosimama. Unaweza ukafikiri mtu kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako, ila kwenye kona yake akawa. Kwa waliosema 11 wako sawa, kwa sababu Biblia inasema baada ya Yuda kufa wakabaki wangapi? Hiyo ni hesabu ya asubuhi. Waliosema 12 na wao wako sawa, maana baada ya kifo cha Yuda uchaguzi ukafanyika, akachaguliwa nani? Matias, akachukua nafasi ya nani? Ya Yuda. Kwa hiyo idadi karudi 12. Kwa hiyo mliosema 12 kwa hesabu ya jioni mko sawa. Waliosema mmoja wako sawa maana wamekariri ule mstari, juu yako nitalijenga nani? Kanisa. Ni juu ya ukiri, sio mtu. Wamechanganya kati ya mtu na ukiri. Ukiri ni lile tamko alilosema Petro. Yesu hakumaanisha juu ya Petro, alimaanisha juu ya kila alichokisema ndio atalijenga nini. Na wao wako sawa. Wale waliosema hatuelewi na wao wako sawa, kwa sababu Biblia inasema kuna wanafunzi waliomfuata Yesu kwa siri. Sasa nyie hao wa siri mmewahesabu namna gani? Na hawa waliomfuata kwa siri ndio waliochukua mwili wa Yesu msalabani, ndio waliomzika. Hili kaburi ambalo tunasema Yesu alifufuka halikuwa miongoni mwa hawa wanafunzi 12, ni wale wa asili. Amen. Ndio maana nilikwambia ya kwamba unaweza ukafikiri hauna marafiki, lakini kumbe una marafiki wengi, ila ni wa asili. Wao wanajitokeza kukiwa na shida, ndio huwa wanatokea. Lakini marafiki wengi ambao wewe unafikiri ni marafiki, ukweli wengi sio marafiki, ila unafahamiana nao. Unajua kuna tofauti ya rafiki na mtu wa kufahamiana. Rafiki ni yule anayekufaa wakati wa dhiki. Rafiki anashare mateso yako. Rafiki anashare furaha yako. Rafiki anaishi ndani yako. Huyo ndio rafiki. Ukiumwa anaumwa pamoja na wewe. Umewahi kuona mtu unaumwa alafu yeye ndo anasikitika kuliko wewe? Umelazwa hospitali, anakuja hapo, yeye ndo analia, utafikiri yeye ndo anaumwa. Rafiki anaingia kwenye viatu vyako, anahisi maumivu yako. Hata ukisema naoa, huyo rafiki wa kweli anabeba harusi yako. Lakini marafiki zetu tulio nao wakati wa michango wanaingia, wanakimbia, wanasubiri michango michango kabisa, ndio wanakuja sasa tayari, mimi uniweke kwenye kamati ya vinywaji. Yaani wao wako tayari kwenye chakula tu, lakini sio kubeba mzigo, au sio marafiki. Rafiki, ndio maana hata Yesu tunamuita rafiki wa kweli, kwa sababu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Huyo ndio rafiki. Sasa hilo sio somo langu. Somo langu ni kwamba Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa watu wachache sana, na lile kanisa lilishughulika na mambo makubwa matatu ambayo leo nataka niyachambue kwa dakika chache hizi. Amen. Kanisa mpaka leo tunaposema kanisa la Sebeka, misheni yake, yani kazi yake ambayo wanapaswa kuifanya ni mambo mangapi? Matatu. Amen. Jambo la kwanza ambalo kila kanisa lazima lishughulike nalo ni lile agizo ambalo Yesu alitutuma, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu Kuwa wanafunzi wangu. Ndio maana unasoma ile mstari tuliosoma pale, mstari wa 47 anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanafanya nini? Wakiokolewa. Maana yake kanisa liliongezeka. Unajua liliongezeka kwa sababu gani? Kila muumini wa kanisa la kwanza alikuwa na kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Alikuwa na kazi ya kushuhudia. Alikuwa na kazi ya kuambia watu habari njema, kitu ambacho kwenye ulimwengu tulionao sasa hiyo kitu inakufa polepole. Hatushughuliki nayo sana. Ukiona makanisa yanaongezeka ni kwa njia mbili tu. Ya kwanza, kuzaa. Ndio maana hakuna mchungaji atakaa afundishe family planning, uzazi wa mpango, kuzaa polepole. Hakuna mchungaji atakaa andae masomo aseme eti anataka kufundisha Wakristo muzae polepole, muzae. Umewahi kumsikia mchungaji wako wa Sebeka akifundisha? Na wachungaji wako hapa, mara ngapi umefundisha kanisani watu wazae polepole? Kwa nini hamfundishi? Mnataka watu. Sisi wachungaji tunatamani kama kwenda leba kusingekuwa kugumu, muzae kila mwaka ili mtuongezee nini? Wakristo. Ndio maana mwangalie mchungaji akikutana na mama mjamzito aliyebeba mimba, mwangalie mchungaji anavyomsalimia, ni tofauti na wewe ambaye huna mimba. Yule mwenye mimba anamsalimia za siku, oh, unaendeleaje, afya yako? Anachosalimia sio huyu, ni Mkristo wake anayekuja. Anasalimia Mkristo mpya. Ndio maana makanisa mengine mtu akijifungua wanatangaza kanisani, tunamshukuru Mungu, mama fulani amejifungua vizuri, ameleta mtoto wa kiume, mama na baba wanaendelea vizuri. Wanachofurahia ni Mkristo amefanyaje, ameongezeka kanisani. Hiyo ndio njia ambayo imebaki sasa hivi kuongeza Wakristo kanisani. Na njia ya pili ni wanaohamia. Ndio maana mnasikia kiongozi wa ibada.